Nani wewe uliokuja mithili ya kivuli? Kwa nini usijitokeze nikakuona? Mjomba?
Ni mimi. Ni mimi mjomba wako.
Dosari, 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 dosari.
Jana baada ya kutoka kwenye kikao, moja kwa moja nikaenda nyumbani kwako, lakini bahati mbaya sikukukuta. Lakini nikapiga ramli zangu, nikajua moja kwa moja utakuwa huko.
Jana nilipotoka kwenye kikao, niliporudi nyumbani, nilimtafuta sana yule. Nikajiuliza kaenda wapi. Na pia niliamua kuondoka pale ili kukaa karibu katika himaya hiyo. Si unajua tukiwa karibu na haya maeneo tunaweza kufanikisha vitu vyetu kwa haraka zaidi.
Kaka, tuna kazi, kuna kazi na usiku mzito, tuwe makini.
Dosari, dosari.
Na yule ulimpatia wapi? Maana nilijitahidi sana kupiga ramli yangu nijue wapi alipo, lakini imeshindikana.
Ndio maana kwamba tuna kazi na usiku mzito, inatosha.
Karibu.
Asante.
Pole.
Mama mdogo, nimefanya kila kitu, lakini kuna kitu kinanisumbua sana. Nimeona je nikushirikishe, labda unisaidie mawazo.
Kitu gani hicho?
Mimi nampenda sana Mwashinge. Nimefanya kila njia, lakini naona hataki kunielewa.
Mimi naamini mwanangu, umetoka hatua moja unaenda hatua nyingine. Hapo kumpenda Mwashinge huko vizuri sana, kwa sababu tunaenda hatua nyingine na kusapoti kwa hilo, lakini usisahau kilichokupeleka pale.
Nimekuelewa mama.
Usiende ukazama kimapenzi ukajisahau ahadi yetu, kwa sababu hakuna vitu ulishavitimiza bado.
Ndiyo, naelewa mama mdogo. Nitafanya juu chini, wala sitokata tamaa.
Na kama umenielewa itakuwa vizuri sana.
Kwa sababu mwanangu, utakapofanikisha kuleta Usingi utapandishwa cheo kule kwenye chama chetu. Ila usiende ukasahau, kwa sababu sicho kilichokupeleka.
Nimekuelewa mambo.
Lakini mwanangu, chonde chonde, usije ukazama katika mapenzi ukasahau kilichokupeleka, ukaniponza hadi mimi mama yako.
Sawa, acha mimi niwahi nyumbani.
Sawa mwanangu.
Kiukweli mimi hainiingia akilini. Inanishangaza kila dakika. Kwa sababu laiti kama angalikuwa ni kaka yako binamu, ningesema labda nakutaka. Lakini kaka yako kabisa wa kuzaliwa damu moja. Au kuna mpango mwingine ambao ameuandaa juu yako. Lakini mimi sio kwamba labda nakutaka wewe kwa matamanio yangu binafsi. Nimeleta kabisa barua ya posa kwenu. Na kutaka mimi kwa ajili ya ndoa na sio kukuharibu Amne. Kwa nini atufanyia hivi?
Kadika, usiongee hivyo. Ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Wewe mwenyewe unajua shida kubwa ipo kwa kakaangu. Na kakaangu akiamua jambo lake, hamna mtu atakayeweza kumzuia. Kakaangu ndo amekuwa kipingamizi. Kakaangu amekuwa ndo chanzo ili jambo lisipite. Unadhani mimi nafanyaje?
Basi naendelee kupambana. Mwache aendelee kupambana, lakini ajue kabisa kwamba anapambana na kitu kizito sana. Mapenzi yana nguvu. Hakuna shujaa yoyote ambaye anaweza kuyazuia mapenzi. Mapenzi yana nguvu kuliko dola. Na pale inapobidi mapenzi hayaogopi bahari wala mapenzi hayaogopi pori. Unaweza kujitupa popote pale na kuyafuata mapenzi yalipo. Mwambie kaka yako asijidanganye. Na mimi nitalipambania hili mpaka nione mwisho wake.
Hayo ndiyo maneno niliyokuwa nataka kuyasikia. Usikate tamaa, mbona bado mapema? Shida ya kakaangu anahifadhi chuki moyoni. Kakaangu ana visasi. Yaani mimi kuna muda mpaka simuelewi.
Amne. Mimi nakuahidi kitu kimoja tu. Kwa sababu katika maisha yote shujaa wa kweli hufia vitani au kurudi nyumbani na ushindi. Mimi na imani nitarudi na ushindi. Nakupenda Amne wangu.
Mwanaume unatakiwa uwe hivyo. Hautakiwi ukate tamaa. Nakupenda pia Kadika.
Nafurahi kusikia hivyo.
Mke wangu, mbona umesimama kizingitini? Nipishe nipite basi.
Yaani hapa hamna kupita popote. Hivi mume wangu, humu ndani tupo watu wangapi?
Mke wangu, hilo ni swali gani la kuniuliza mimi?
Mume wangu, unajua kuna vitu vinavyoendelea humu ndani mimi sivielewi.
Yaani sijui vipo baada ya kunioa au vilikuwepo tangu kipindi hicho. Ujue nikilala najikuta nipo chini. Nikitaka nioshe vyombo nakuta vishaoshwa. Hivi mume wangu, kuna kitu gani unachokielewa humu ndani? Maana sielewi.
Wewe mke wangu, wewe una matatizo. Alafu unaonekana kwamba hata ukilala usomi dua, si ndio?
Ndio.
Kwa nini hivyo vitu vione wewe mimi sivione? Kwa hiyo sasa umeshakuwa unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Sasa mume wangu, la kupanda kichwani kitu gani? Kwa hiyo nataka vitu vinavyoendelea humu ndani mimi sikwambie, si ndio?
Mke wangu, zawadi pekee ambayo naweza kukupa ni furaha. Lakini pia kutokana na kazi ninayofanya, basi kile ambacho nakipata kwa watu ninaowatumikia inastahili nikuletee wewe. Siku zote nakwambia ukae ukijua binadamu ni wabaya sana. Muda wowote wanaweza kukushawishi kitu chochote. Lakini tambua mume wako anakupenda sana. Leo nimekuletea zawadi ndogo ambayo nimetoka kufanya kazi kwa ajili ya kumkomboa mtu. Nilichokipata nimeona nikuletee. Nakupenda sana. Niko tayari kufa kwa ajili yako.
Asante mume wangu, nimekipenda. Ni kizuri. Mimi najua unanipenda na unanijali. Hata mimi pia nakupenda sana. Na siwezi nikasikiliza maneno ya watu.
Ninachoomba ni furaha na amani kwenye nyumba yetu. Ila nakupenda sana mke wangu. Hata siku nikifa, basi hutokuja kupata mwanaume aliyekupenda kama mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hao umeona ukingo wako ulipoishia, unajifanya unakimbia kimbia, unaweza? Unaweza?
Hamna blaza bwana, mwalimu alinituma. Afu licha ya hivyo mimi njaa kwa nyuma, kwa maembe.
Mwalimu anakutumaje wakati wewe student, wakati wazo mlinzi wa shule anakuambia ukamnunulie mandazi, ukamnunulie mandazi ya nini? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nimekuachia mkono wako tu sawa, ni mdogo wangu. Sisi zamani si tumesoma. Mimi nimesoma Memkwa, tena nilikuwa Montres. Kifimbo nitakuwa.
Kaka mimi njaa na nyuma.
Usiniambie njaa inakuuma wakati wewe unataka mambo ya kijinga jinga. Sasa njaa inakuuma, twende huko nyumbani sasa ukaone hicho kitu ambacho utaenda kula, kwa sababu ulikiacha chakula. Nikakuonyesha kitu kimoja.
Wewe hebu nenda nyumbani, tutakuja kumalizana huko kwa nyumbani. Sikia nikwambie, mdogo wangu hana haja ya mume. Na kama kuolewa mdogo wangu ningeshamwezesha zamani sana. Maana zimekuja barua kibao kabla hata hiyo zamu yako. Kama kumwozesha nisingesubiria wewe kuja hiyo barua yako. Ningeshamwezesha kitambo. Si umeelewa?
Shemeji, lakini jambo ambalo nalifanya wewe inawezekana ikawa uko sahihi, lakini pia ikawa unakosea. Yule ni mdogo wako, ana haki zake pia kama binadamu mwingine. Na mimi sikuja pale kwa nia mbaya, na ndio maana nilikuja mazima hati kuleta barua. Kwani hutaki kumpa uhuru? Nikwambie kitu, hujawahi kujiuliza kwa nini Tetere alikataa kufugwa na binadamu majumbani? Ukitaka kujua thamani ya uhuru, muulize Tetere.
We, koma kuniita shemeji. Alafu hiyo ni misemo tu, wala initishi wala nini. Sikia nikwambie, hayo mapenzi unayozungumza wewe, mimi ninayo uwezo wa kuhamisha bahari kupeleka nchi kavu. Na halikadhalika ninao uwezo wa kutoa mapenzi moyo mmoja kwenda moyo mwingine. Si umenielewa?
Mama mdogo, yaani kwa macho yangu nimemwona marehemu mume wangu kanitokea.
Wewe unaota au umenigeuza mtoto mwenzio kuniambia maneno hayo? Inakuwaje kwani? Yaani inakuwaje kuwaje? Mtu tulishamzika eti kakutokea?
Unajua mama mdogo, mimi sipo kwenye matani. Hata siku moja sijawahi kutaniana. Hii issue naongea iko serious. Mume wangu kanitokea.
Ah, inawezekana labda leo sijui ni siku gani leo. Labda siku ya wajinga, sielewi.
Hivi mama mdogo, uko sawa kweli leo?
Sasa mimi au wewe nikuulize?
Mimi niko sawa mpaka natoka nyumbani kwangu nakuja kukwambia marehemu mume wangu kanitokea, niko sawa.
Siamini kilichokutokea ni kweli ama sio kweli, ila basi sawa mwanangu, nitalifanyia kazi hilo. Kama limekutokea kweli, nitajua cha kufanya. Sawa?
Sawa.
We dada, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Mbona kaa upo sawa?
Amna, niko sawa.
Dosari, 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 dosari.